Hello Gidi Radio Jambo. Bibi yangu nilimkuta kwa bar na mbabas wakikunywa ile kitu yao walikuwa wanalewa. Nilimkuta kwa bar after kulewa, sijui walienda kufanya ile kitu. Sasa bibi niulize, mbona mnakuanga mnatetea mabibi kwa redio Jambo sana kuliko wababa? At least unadhani wao ndio, sisi mababa ndio tuko na makosa, lakini mabibi ndio wamejaa na makosa. Kwani wewe bibi upate bibi yako kwa bar akilewa na mbabazi mwingine, after there maybe walikuwa wameenda kwa lu. Huyo ni bibi mwenye unakaanga unalalanga naye kwa nyumba, Gidi. Kwa nyumba kitanda yako bibi Gidi, alafu unamkuta kwa bar, hadi huwezi kasirika Gidi? Unaweza kasirika vibaya sana Gidi. Nilikuwa nataka nimpige vibaya sana, lakini Gidi kitu ilifanya sikumpiga Gidi, niliona tu wanaweza nifamia wanipige vibaya sana hapo ndani, mimi si mlevi. Lakini bibi, kitu ningekuambia ni kitu moja Gidi. Mimi huyo bibi simtaki. Kama ni watoto wangu mimi acha nilee, nitapeleka shule nifundishe, lakini story na bibi hapana. Na acha nikwambie Gidi, kama ni hao bibi acha wakae. Ukipata tena nikidate sahi bibi yoyote ama msichana yoyote, yani ready, niite dogi, mi nitakuwa dogi, mi nitakuwa umbwa. Alafu Gidi nikwambie ukweli, unaona sahi mi nakula kiboro. Mi sahi nakula kiboro yangu. Lakini Gidi acha mi nikwambie ukweli. Wewe hata ingekuwa ni nani, hata mwanaume mgani, huwezi kubaliana na hii story. Alafu Gidi ujue ni nini? Bibi ananipigia simu, mi niko jobs, mi niko wera, ama maybe niko Nairobi na napiga mboka yangu at least nilishe familia yangu, watoto wangu waende shule, wakule fine. Gidi unapata pesa yenye natuma Gidi, unapata huyo bibi anacheza naye Aviator. Aviator ina flew ndio hiyo Katale. Aviator ina flew ndio hiyo Katale. Kidogo ananiambia oh, hana kitu chakula, mi natuma ni Aviator, ni betting nini kwenda huko. Kidogo tena Gidi unapata tu bibi mwenyewe anasema yeye ni mgonjwa, hata kama yeye si mgonjwa, si anataka kuflew hiyo Aviator iende Katale. Flew Aviator. Sasa bibi, hata wewe nikuulize, ni wewe Gidi, wewe ni mwanaume Gidi kwa nyumba, wewe unaweza vumilia na hiyo ndoa kweli Gidi? Huwezi ukavumilia na hiyo ndoa Gidi, utachoka nayo juu hiyo si bibi uko nayo Gidi, huyo obviously ni gaidi uko naye Gidi. Sasa anakuuliza aje, hawa mabibi wanateteanga, yaani wanapiga wao, unadhani wao ndio wako wazuri kwanza, wao ndio wako na makosa mingi wakikuja Patanisho Radio Jambo Gidi. Na nyiwa saa zingine mnawaveva sana Gidi. Huyo ni gaidi kwa nyumba. Mimi nikipata kwangu, heli aniue ama mi nimuue Gidi. Siwezi nikavumilia na hiyo ujinga ananifanyia Gidi. Ati kwa bar, imagine, a wife material mwenye nimekaa naye for 5 good years. Sahii angalia nakula kiboro. Kama ni kujipikia, acha nijipikie chakula inabaki. Mtoto akienda shule mi nadimbo hiyo kiboro. Natosheka nayo. Kuliko nikae na gaidi kwa nyumba Gidi. Huyo naye kwangu hapana. Acha nikae bila kudate. Nikidate mi ni dog, mi ni umbwa. Kuwe tu hivyo Gidi. Gidi huwezi ukavumilia na hiyo story zote. Kuwa na gaidi, bibi anacheza Aviator. Yeah? Bibi mwenye anaenda kwa bar anakunywa pombe na mimi mwanaume sikunywi pombe. Yeah? Alafu anatoka hapo maybe unamkuta ma places mingi mingi. Guy Gidi. Kwani hajamaliza bado starehe? Mimi nilidhani nikimuoa atakuwa amemaliza hiyo starehe ya party after party hapo kwa bar nini. At least hizo maparty ways, manze hizo maparty maform, at least achoree manze, unaona? Kuchorea, unaona? Lakini sahii bado ndo sasa ndiye anaona bado ako kwa road. Hey, bibi mimi siwezani. Hiyo bibi badala nimuue bure ama aniue, acha yeye tu separate.